Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li shanih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na siku ya Arafa, na kwa bahati siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala. Hilo limepelekea kuwa na maswali mengi sana baina ya Waislamu. Ni ipi hukumu ya kufunga siku ya Jumamosi, ukilinganisha kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja ikikataza kufunga siku ya Jumamosi. Mtume anasema msifunge siku ya Jumamosi illa fi mafturida alaikum, isipokuwa katika funga za faradhi. Sasa mimi leo napenda ni watajie baadhi ya kauli za wanachuoni ambazo zinatutoa shaka na wasiwasi juu ya kufunga siku ya Jumamosi hata kama mtu hajafunga siku kabla yake. Wanachuoni anasema hadithi hii, na hiyo ni kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal alayhi rahmatullah, kwamba imekhalifiana na usul za dini, imekhalifiana na usuli za dini. Kwa sababu gani? Kuna hadithi zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga funga ambazo wakati mwingine zinaangukia siku ya Jumamosi au Jumapili, kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Bulughul Marami. Baada ya kutaja hadithi hii ya Mtume inayosema msifunge siku ya Jumamosi isipokuwa katika funga za faradhi, na mmoja wenu asipopata isipokuwa gome la mti wa mzabibu au mti wa kawaida, basi na atafune, alimradi tu asifunge siku ya Jumamosi. Baada ya hadithi hii Ibn Hajar akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alikuwa yeye anafunga siku ya Jumamosi na Jumapili. Alipoulizwa akasema kwa sababu ni sikukuu za washirikina na mimi napenda kukhalifiana nao. Hii ni moja katika hadithi ambazo zinaonyesha Mtume amefunga Jumamosi na Jumapili. Lakini pia Mtume amesema watu wafunge funga ya Daudi, na Daudi alikuwa akifunga siku moja na akifunga siku nyingine. Ikitokea mathalan mtu kafunga Alhamisi, maana yake Ijumaa hatofunga, atafunga Jumamosi. Je, funga yake ya Daudi pia itakuwa ni nini? Itakuwa haifai, imeangukia siku ya Jumamosi? Lakini pia kuna masiku meupe, mtu anafunga masiku meupe, bila shaka wakati mwingine yanatokea katika siku ya Jumamosi. Je, ile nayo haifai kufanya hivyo? Wanachuoni akasema hadithi hii si hoja ya kuzuia mtu kufunga katika siku ya Jumamosi, kwa sababu ziko dalili nyingine ambazo zinaonyesha ruhusa na kufaa kufunga katika siku ya Jumamosi. Na haya ndio maneno ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala, anasema kufunga siku ya Jumamosi hapana shida, kwa sababu katazo lingine lilokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukataa kufunga siku ya Ijumaa, ila mtu afunge siku kabla yake au siku baada yake. Na maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah katika hadithi hii, kufunga siku kabla ya Ijumaa au kufunga siku baada ya Ijumaa, Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa na pia amekataza kufunga siku ya Jumamosi. Na ikitokea amefunga Ijumaa na amefunga Jumamosi, maana yake mtu huyu amekusanya baina ya siku mbili ambazo hazitakiwi kufungwa. Amefunga Ijumaa lakini pia amefunga Jumamosi. Hii ni kuonyesha kwamba hadithi iliyokuja kukataza kufunga siku ya Jumamosi haina mashiko mazito, kwa sababu Abu Daud amesema hadithi hii ni mansukh. Imam Malik rahimahullahu ta'ala amesema hadithi hii ni munkar, bal ni hadithi amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi wanachuoni wengine wanasema hadithi ni muttarib, yani kiujumla hadithi ni dhaif, haizidi nguvu hadithi zile nyingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha kufaa katika kufunga siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya pamoja na mengineyo ambayo wanachuoni wameyazungumzia kuhusiana na kadhia hii, mengi mtakutana nayo na kauli za wanachuoni ziko nyingi sana, ikiwemo kauli ya kukataza kufunga Jumamosi, lakini kauli ambayo ni sahihi walladhi nadinu Allah bihi wallahu ta'ala a'lam, kauli ya Ibn Uthaymeen, kauli ya Sheikh Al-Fauzani, kauli ya Sheikh Mustafa Al-Adawi na kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal kabla ya hawa, zote zinaonyesha kwamba hapana ubaya kufunga siku ya Jumamosi hata kama mtu hajafunga siku kabla au siku baada yake. Dumtum ala alkhair, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.